Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Na Yesu atubariki. Geukie neighbor, mwambie relax. Mwambie kuwa sawa sawa kabisa. Na Yesu atubariki. Amen. Tupo hapa kwa ajili ya neno. Na ninaomba ambaye umefika mahali hapa, mpe Mungu moyo wako. Moyo wako uko uliko ndiko Mungu utakapompata wa majibu yako. Na kikubwa kabisa, mimi ninahitaji mtu anayehitaji neno ili Mungu aweze kumponya, ili Mungu aweze kumbariki, ili uponyaji wa Mungu uendelezwe maishani mwake mote. Sema amina na ubarikiwe. Kwa hiyo shika neno na ulitendee kazi neno, utakaribisha muujiza kila siku kwenye maisha yako. Na Yesu akawe baraka, na Yesu akawe ushindi. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Yoyote aliyefungwa na nguvu za giza akija ibadani anakuwa tension kusikiliza ili aweze kukombolewa. Na ndio maana Yesu akasema moyo uliochangamka ni dawa. Hebu nisikie moyo uliochangamka, wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu Kristo? Sema amina na utabarikiwa sana. Sema adui aliyenitangulia ibadani hana nafasi leo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Na Yesu akatubariki. Na leo tutakuwa na somo ambalo Mungu ameruhusu tulisikie, kuishinda roho inayokuzuia usione mafanikio au usifikie mafanikio au usifanikishe mambo yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kuishinda roho inayokuzuia usifanikiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu atubariki. Na ninaomba usikilize vizuri neno hili, litakusaidia. Nisome kile kitabu cha Marko ile sura ya 12 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 9. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 12 na mstari wake wa kwanza na kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mpaka wa 9.
Nitasoma kitabu cha Injili ya Marko Mtakatifu sura ya 12 na mstari wake wa kwanza hadi wa 9, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Akaanza kusema nao kwa mifano. Mtu mmoja alipanda shamba la mizabibu, akazungusha ugo, akachimba shimo la shinikizo, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Mstari wa pili, hata kwa wakati wake akatuma mtumwa kwa wale wakulima, ili apokee kwa wakulima katika matunda ya mizabibu. Mstari wa tatu, wakamtwaa, wakampiga, wakamtoa nje hana kitu. Mstari wa nne, akatuma tena kwao mtumwa mwingine, na huyo wakamtia jeraha za kichwa, wakamfanyia jeuri. Mstari wa tano, akamtuma mwingine, huyo wakamuua, na wengine wengi, hawa wakiwapiga na hawa wakiwaua. Mstari wa sita, basi alikuwa na mmoja bado, mwana mpendwa wake, huyu naye akamtuma kwao, mwisho akisema, watamstahi mwanangu. Mstari wa saba, lakini wale wakulima wakasemezana, huyu si mrithi, huyu ni mrithi, haya na tumuue, na urithi utakuwa wetu. Mstari wa nane, wakamkamata, wakamuua, wakamtupa nje ya shamba la mizabibu. Mstari wa tisa na wa mwisho, basi atafanyaje bwana wa shamba la mizabibu? Atakuja na kuangamiza wale wakulima, na lile shamba la mizabibu atawapa wengine. Amina.
Endelea.
Nitaendelea mstari wa 10. Hata andiko hili hamjalisoma Hamjalisoma, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Mstari wa 11, neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Mstari wa 12, nao wakatafuta kumkamata, wakaogopa makutano, maana walitambua ya kwamba ile mifano amewasema wao. Wakamwacha wakaenda zao. Mstari wa 13, wakatuma kwake baadhi ya Mafarisayo na Maherodi ili wamkamate kwa maneno. Mstari wa 14, hata walipofika walimwambia, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, wala hujali cheo cha mtu, kwa maana hutazami sura ya watu, hutazami sura za watu, lakini katika kweli wafundisha njia ya Mungu. Je, ni halali kumpa Kaisari kodi au sio? Mstari wa 15.
Na wa mwisho hapo hapo.
Mstari wa 15 na wa mwisho, tumpe tusimpe?
Endelea.
Naye akijua unafiki wao akawaambia, mbona mnanijaribu? Nileteeni dinari niione. Amina.
Mpe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kwa yule atakayeelewa litakuwa ni neno la ushindi mkubwa sana kwenye maisha yake. Bwana Yesu asaidie sana. Ni yamewekwa wazi kabisa katika maandiko matakatifu. Yesu anatupa habari ya mtu ambaye alikuwa na shamba la mizabibu. Inaweza ikawa na wewe pia una shamba la mizabibu, ikawa ni kazi yako, au ikawa ni biashara unayoifanya, au ni kampuni ambayo uko nayo, au ni chochote ambacho unakifanya kiweze kukiingizia chochote, ni mifugo au ni mashamba. Bwana Yesu asaidie sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo Yesu anatupa habari ya mtu ambaye alikuwa na shamba la mizabibu, na kitu alichokifanya, aliwakodisha wakulima wafanye kazi katika hilo shamba la mizabibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaweza hata wewe kuna watu ambao umewaajiri. Bwana Yesu asaidie sana. Kwenye mifugo, kwenye shamba, kwenye biashara ambayo unaifanya. Wengine kabisa labda ni ndugu zako, ni watu uliowaamini. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Sema amina na Yesu atakufanikia. Ili ikifika wakati wa mavuno atume watu wakachukue. Kwa bahati nzuri shamba la mtu yule, maandiko yanatuambia lilizaa sana mavuno kama alivyotarajia. Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sawasawa na wewe jinsi unavyoona mafanikio sana kwa kile ambacho umekianzisha. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo wakati shamba limezaa, maandiko yanatuambia akatuma mtu aende shambani kuchukua sehemu ya matunda yaliyopatikana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina. Lakini alipofika wale wakulima wakamkamata, wakampiga na kurudi wakiwa mikono mitupu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwenye shamba hakukata tamaa kama wewe jinsi haujakata tamaa katika kazi unazozifanya pamoja na vita ambazo umekutana nazo. Maandiko yanasema mwenye shamba hakukata tamaa, akatuma mtu mwingine, lakini yule mtu mwingine alipofika akapigwa kuliko yule wa kwanza. Bwana Yesu asaidie sana. Kiasi ambacho akarudi na majeraha makubwa kichwani, lakini bado yule mwenye shamba hakukata tamaa. Bwana Yesu atusaidie sana. Geukia neighbor mwambie usikate tamaa katika milima yote ambayo unapitia. Mwambie usikate tamaa katika tatizo lolote ambalo uko nalo. Sema amina na utabarikiwa. Yesu leo atakutokea. Pe Yesu mikono yako mingi mingi. Tunaona ni vita gani ambayo yuko nayo huyu mkulima, ni vita kali sana. Hao ni watu wa raundi ya pili aliwatuma, Na ikabidi wajeruhiwe majeraha makubwa katika kichwa chake, lakini mwenye shamba kukata tamaa. Maandiko yanasema akatuma mwingine, lakini alipofika wakampiga na kumuua. Bwana Yesu asaidie sana. Na wote waliotumwa baada ya hapo, akiwemo mtoto wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Wote walipigwa na kuuawa. Maandiko yanasema mwenye shamba alienda yeye. Sijui unanielewa eh? Mwenye shamba alichukua hatua ya kuangamiza wale wakulima wote. Bwana Yesu atusaidie sana. Baada ya kutuma wa kwanza, baada ya kutuma wa pili na wengine watatu wakiwemo na mtoto wake, na wakauawa wote. Ikaamua sasa aende yeye mwenyewe shambani. Na ukumbuke hao wakati anawatuma ni tayari mashamba yameshaanza kutoa mazao, ili anapofika kule waanze kuvuna mazao na waanze kupata chochote. Lakini baada ya hapo vita vinainuka shambani. Bwana Yesu asaidie sana. Na wanaomuinulia vita ni wale wale wakulima aliowaweka kwenye shamba. Na ndipo andiko linapotimia, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Sema amina na utabarikiwa. Na wewe leo adui wa nyumba yako utainuka wewe mwenyewe, na yeye atakaa chini kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Kama ni mfanyakazi wako leo moto utatokea. Kama ni bosi wako leo atakutana na Yesu. Kama ni watu leo amini, leo atakutana na Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Kila vita inayoinuka kwenye maisha yako, anayoinua vita 100% ni watu wanaokujua vizuri, ni watu wanaojua kulala kwako, ni watu wanaojua kuamka kwako. Leo tinuka na wao wakae chini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maandiko yanasema akainuka akaenda mwenyewe kuangalia shambani kuna nini. Bwana Yesu asaidie sana. Kila ninayetuma anarudi na majeraha, na ni wakati wa shamba linahitajika kuvunwa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Wapo watu hapa ndani wanapatwa na shida nyingi na matatizo mengi wakati wanakaribia kufanikiwa, wakati wanakaribia kuajiriwa, wakati wanakaribia kulipwa mishahara, na shida zinaingia ndani ya maisha yao. Sema amina, ubarikiwe. Sasa leo kuna kitu Yesu anataka kufanye. Kuna kitu Yesu anataka ukiweze. Kuna kitu Yesu anataka ukione. Kuna kitu Yesu anataka ukivuke. Na leo umeandaliwa kuvuka, utavuka. Mahali ambapo ulikuwa uwezi, utaenda kuweza kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Ndio, hawa watu ni watu ambao wanamjua vizuri na amewaajiri kwenye mashamba yake. Bwana Yesu asaidie sana. Maandiko yanasema hakuna jipya chini ya jua. Hichi kitu kielewe sana, mtu wa Mungu. Kielewe sana katika zile kazi za mikono yako. Kielewe sana katika biashara yako. Biashara yako inaposhuka wakati ukiwa unakaribia kuona matokeo, ujue kuna jambo liko pale, na anayesababisha jambo hayuko mbali, yuko pale pale. Ni mtu anayekujua, ni mtu anayekuelewa, ni mtu anayekushikilia. Sema amina, ubarikiwe sana. Ndio. Kwa hiyo mwenye shamba alichukua hatua ya kuangamiza wale wakulima wote. Nisikilize. Huyu mkulima amelima shamba vizuri, ametumia gharama kubwa sana. Ameweka na mafanyakazi, wamepalilia, ameweka na mbolea na kila kitu kinachostahili. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini ilipofika wakati wa kula matunda, ndipo matatizo yalipoanza. Bwana Yesu asaidie sana. Ni sawasawa na wewe wakati wa kuajiriwa ulipokelewa vizuri sana pale kazini. Bwana Yesu asaidie sana. Wakati unaingia kwa ndoa ulipokelewa vizuri sana na ndugu. Bwana Yesu asaidie sana. Upande wa mume. Bwana Yesu asaidie sana. Wakati wa kuanza biashara eneo fulani, waliokuzunguka walikupokea kwa maneno mazuri na ya ukarimu sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sema amina, ubarikiwe. Lakini pale kazini ulipoanza juhudi na jitihada, kuna mambo yalianza kugeuka. Lakini katika biashara zako ulipoanza kuonyesha mafanikio, kuna watu walianza kuinuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa leo utaenda mwenyewe na Yesu atakutokea. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ilipofikia wakati wa matunda, ndipo matatizo yalipoanza kutokea kwa huyu mkulima. Badala ya kula matunda, anapokea taarifa ya mgonjwa anayehitaji kutibiwa kwa sababu amepigwa na wakulima. Bwana Yesu asaidie sana. Na yeye ndio aliyemtuma. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa vizuri. Sasa leo Yesu na wewe akusimamie vizuri. Yesu na wewe akuwezeshe vizuri. Yesu na wewe akubariki vizuri. Badala ya kula matunda, anapokea taarifa ya msiba kwa sababu kuna mtu ameuawa na wakulima ambaye aliwatuma kule wakaangalie matunda waweze kuvuna. Badala apokee magunia ya mazao kwa wale waliotumwa, anapewa taarifa ya msiba ya kuuawa kwa wale ambao amewatuma. Bwana Yesu asaidie sana. Ukumbuke mara ya kwanza alipokea majeraha. Bwana Yesu atusaidie. Mara ya pili sasa na ya tatu anapokea msiba akiwemo na mtoto wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Na leo hii kuna watu wako hapa hapa, wakati wao wa kufanikiwa walisikiaga misiba, walipata taarifa mbaya, walipata majeraha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema e Bwana Yesu, leo nakataa hiyo roho kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema leo naifuta hiyo roho kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Ni sawa sawa na wewe, kuna jambo lilikutokea hii wiki katika wanyama wako halikuwa sahihi, na tunalifuta kwenye ulimwengu wa kiroho kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Chochote kinachotokea kwenye maisha yako wakati unataka kufanya jambo jema au unakaribia kuona baraka, lile swala sio la kawaida. Sema nalikataa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema roho yoyote iliyoinuka wakati nafanya jambo la baraka kwenye maisha yangu, hilo sio la kawaida, nalirudisha lilikotokea kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nageuza kibao leo kwa maadui wayapate mabaya wenyewe kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia leo utainuka tena, kazi yako itainuka tena, kila unachofanya kitainuka tena na tena na tena na tena kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako ya baraka. Pe Yesu mikono yako ya mafanikio. Mungu akubariki. Badala ya kula matunda anapokea taarifa ya msiba, kwa sababu kuna mtu ameuawa na wakulima. Kilichomtokea huyu mwenye shamba ndicho kinawatokea watu wengi leo katika maisha tulionayo. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Unaweza ukafanya kazi kwa bidii sana, unaweza ukajimima na pengine ukaweka akiba ili utimize malengo yako. Bwana Yesu asaidie. Lakini unapokaribia kufanikiwa, kuna tatizo linalotokea na linakulazimu utumie ulichokusanya ili utatue tatizo lililotokea. Si kuna watu wananielewa vizuri? Sema amina, ubarikiwe sana. Alafu baada ya hapo unaanza kujipanga tena upya. Badala ile fedha ingetengeneza vitu vingine, unaanza kuchukua tena akiba kutatua tatizo lililotokea. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unaanza kujipanga upya, unajitahidi kumtafuta Mungu kwa maombi na kufunga. Lakini unapoanza kuona unakaribia kuvuka, ghafla shetani anajinua na unajikuta unarudi nyuma tena. Bwana Yesu asaidie sana. Tena ulikuwa unaamini kabisa kwa jinsi ulivyokuwa unaendelea Kwa kweli nitavuka, kwa kweli nitapona, kwa kweli nitabarikiwa, kwa kweli nitaona mwanga. Unaamini kwa jinsi ambavyo unauona mwanga unakuwa mbele yako katika ile ofisi, katika ile kazi, katika ile biashara. Kwa kweli kwa juhudi hizi nitapata promotion. Kwa kweli kwa juhudi hizi nitavuna mazao. Kwa kweli kwa juhudi hizi kazi yangu nitafungua na kazi nyingine. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini ghafla hali yako inabadilika na inakuwa mbaya kuliko ilivyokuwa mwanzo. Naongea na hawa watu wako hapa leo, na Yesu anaenda kuwatetea. Ameniambia nikwambie, halali wala hasinzii leo mpaka haki yako itakapopatikana kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nasema hicho unachokianzisha leo na Yesu anakutokea mbele yako, utaendelea na utafanikiwa kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Yesu akusaidie maisha yako leo. Sema asante Bwana kwa neema ambayo ninaiona leo kwenye maisha yangu. Pe Yesu mikono yako nyengo. Sema amina, ubarikiwe. Mgeukie neighbor, mwambie ni kweli hii hali inanikutaga. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hii hali sio ya kawaida. Ni hali ambazo tunaona maandiko inatupa kabisa. Sisi unaweza ukanielewa mtu wa Mungu. Jamani watu wa Mungu, tafuteni neno la Mungu kwa bidii. Ukishalijua neno la Mungu hautakuwa na haja ya kutafuta mchawi ni nani wa maisha yako. Neno litakuelekeza kabisa kwamba kuna maadui ambao unakula nao, kuna maadui ambao unalala nao, kuna maadui ambao unazungukwa nao kila itwapo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Hawa wakulima ni watu ambao walikuwa wanamuelewa kabisa mwenye shamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio sasa tamaa ikaingia ndani yao na kuingiliwa na roho ya uchawi na kuanza kuwa na vitu vibaya katika maisha yao. Kwa hiyo waliingiliwa na roho ya uchawi. Maanake nini? Roho mbaya iliwaingia hawa watu. Roho ya tamaa ikawaingia hawa watu. Roho ya wivu ikawaingia hawa watu. Kwa hiyo mchawi sio lazima abebe tunguri. Mchawi dalili yake ya kwanza ni roho mbaya. Bwana Yesu asaidie sana. Roho ya wivu ni dalili ya uchawi. Roho ya masengenyo ni dalili ya uchawi. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo Yesu nisaidie kwa damu ya Yesu aliye hai. Uko tayari leo Yesu akusaidie? Kuna watu ambao tuko nao hapa ibadani wametumia gharama nyingi sana, gharama kubwa kumsomesha mtoto wako, na Mungu anamsaidia anaenda vizuri, lakini anapokaribia kufanya mtihani wa mwisho ghafla anaugua na hujui ugonjwa umetokea wapi. Leo Yesu akusaidie kwa damu ya Yesu. Sema amina na ubarikiwe. Leo Yesu akusaidie kwa jina la Yesu aliye hai. Kuna watu wametumia gharama kubwa kusomesha watoto. Leo hii watoto wamemaliza masomo na wanatakiwa waajiriwe. Ghafla wamevamiwa na tabia ambazo hazieleweki. Si hali ya kawaida. Leo Yesu atoe hiyo hali kwa watoto wako. Yesu atoe hiyo hali kwa watoto wako. Yesu atoe hiyo hali kwa watoto wako. Ninaongea na mama mmoja ambaye ana shida ya namna hiyo na amewakilisha watoto wake hapa. Leo mwite Jehova aliye hai. Kwa neno hili atawaponya watoto wako. Kwa neno hili atawabariki watoto wako. Kwa neno hili atawafungua watoto wako. Na wengine wako hapa ambao hatima zao zinasubiriwa mwishoni ili waweze wafeli na waletewe vitu vibaya, na kutabiria mema kwa jina la Yesu aliye hai. Yoyote ambaye yuko mbele ya hicho unachokifanya, kabla hajakifanya akakutane na Yesu. Akakutane na Yesu leo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa moto wa Yesu aliye hai. Nasema hivi, atakutana na Yesu baada ya neno hili. Bwana Yesu asaidie sana. Lazima uelewe hivi vitu vipo duniani.
Usikatae, hivi vitu vipo vinafanyika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu akubariki. Mungu akusaidie. Pende Mungu, mtafute Mungu, tafuta neno la Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna vitu vinakutokea kwenye maisha yako sio vya kawaida, na unavifanya vya kawaida na unaendelea na maisha, kumbe vina target. Kimetoka hicho kitaingia kingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo jaribu kushughulikia tatizo mapema. Dalili ya matatizo inaanza kuonekana. Bwana Yesu asaidie sana. Na ndio maana neno la Mungu limeweka wazi kabisa vitu kama hivyo ukiviona, hizi njia za maadui zipige utelezi kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema kila njia ya adui anayekuja kwenye maisha yangu kwa sababu ya nilicho nacho, hiyo njia leo naitia utelezi kwa damu ya Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Bwana Yesu asaidie sana. Yaani anaugua ghafla, hauelewi ugonjwa umetoka wapi. Hawa watu wako hapa, kila wanapopata kazi matatizo lazima yatokee. Vita kwenye kazi lazima utokee. Unajitahidi kufanya biashara, Bwana Yesu asaidie sana. Lakini biashara inapoanza kukua na kuongezeka, ndio matatizo yanavyozidi kuinuka. Hawa watu wako hapa. Lakini mwanzo wa biashara haukuona tatizo, katikati ya biashara haukuona tatizo, lakini ulipoanza kuinuka matatizo nayo ndio yanainuka. Sema amina, ubarikiwe. Leo Mungu amekuona madhabahuni hapa. Sema amina, ubarikiwe. Na hii roho inatesa watu wengi sana. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu ambao wako hapa leo wameanza biashara zaidi ya mara 10, zaidi ya mara 30, zaidi ya mara 40, na wanafika, wanaanza kwa spidi nzuri, wanaanza na marafiki, wanawasapoti vizuri. Bwana Yesu asaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Na anampa utaratibu mzima wa kazi ya mikono yake. Usimwamini mtu katika chochote unachokifanya huku duniani. Anza kumwamini Mungu kwanza. Tangulize Mungu katika ratiba zako zote. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ninaomba Mungu akueleweshe kulielewa hili neno vizuri. Ni neno ambalo watu wengi wanaishi kwenye hayo maisha kwa kupitia neno hili. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Hawa wafanyabiashara wapo kabisa. Ghafla mtu anaporomoka. Kadiri anavyoendelea kukua inatokea huku, mipango huku inakwama, mipango huku inakwama, njia huku zinakwama, kila kitu kinakwama. Ghafla matatizo yanazidi kuinuka. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini mwanzo wako hivyo vitu hukuviona. Ujue tayari kuna mavamizi, chochote kinachokuja kukuletea upinzani katika kile unachokifanya na unaamini ni wapi unaelekea, sio cha kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kwa hiyo unajitahidi kufanya biashara, lakini biashara inapoanza kukua na kuongezeka ndio matatizo yanavyozidi kuinuka. Na haujui ni kitu gani unatakiwa kufanya, na unajijua kila ukipata pesa lazima tatizo litokee, lakini hujui kitu gani cha kufanya. Bwana Yesu asaidie. Ila unaufahamu kabisa kila nikikaribia kupata pesa kuna tatizo linatokea, kila nikikaribia kufanikiwa kuna tatizo linatokea, lakini hujui ufanye nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Hiyo sio hali ya kawaida katika maisha yako ya kawaida. Hiyo sio hali ya kawaida katika biashara yako unayoifanya. Hiyo sio hali ya kawaida katika ofisi yako ambayo uko nayo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unanielewa vizuri. Mungu aweze kukusaidia leo, uweze kulitambua neno hili na uweze kwenda na taratibu njema ya Mwenyezi Mungu katika maisha ambayo uko nayo hapa duniani. Hakikisha unakuwa makini, very serious kuliko ambavyo unaona. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna watu ambao hapo walipo hapa saa hii wamekandamizwa hapo hapo na wamefanywa na adui warizike na yale maisha, na bado hawajajua nini cha kufanya, ingawaje wanaomba.
Bwana Yesu asaidie sana. Si unanielewa? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atuongoze sana. Kila unayemwona mbele ya macho yako sio mwema mbele ya macho yako. Kila unayemfikiria vizuri katika ufahamu wako sio yeye anayekufikiria wewe kama unavyomfikiria wewe. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni kama huyu mkulima alijua hawa ni wakulima, ni wachapakazi mahiri sana, akawaamini, akawapa na mashamba na wakalima vizuri. Bwana Yesu asaidie sana. Na mbolea akawa anapokea, na posho akawa anawapa, na maji akawa analeta, kila kitu na chakula shambani. Mazao yalipoinuka, wale walibaki kuwa wakulima, akatuma watu wengine wa karibu yake waende shambani kule. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa walipofika wakakutana na wakulima, na wakulima tamaa ikawaingia. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kila wanapotaka kwenda kufanya chochote, vita inainuka. Badala ya kurudi na mipango vizuri kwa mkulima, wanarudi na majeraha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Na mara ya mwisho kabisa amerudi na mauti. Wameua mpaka mtoto wake. Shetani mwizi aje ili aibe. Anakuja ili aibe na kufanyaje? Na kuchinja. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa. Kwa hiyo walikamata na mtoto wake wakaua. Kwa hiyo badala apate taarifa ya mazao yanaendeleaje, anapata taarifa ya msiba. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Kila ukitaka kupiga hatua lazima tatizo litokee. Kila ukitaka kupiga hatua lazima vikwazo vitokee. Kila ukitaka kupiga hatua lazima majaribu yatokee. Kila ukifikia kilele fulani cha mafanikio lazima vita zitokee. Nisikilize, ipo roho inayozuia usifanikishe mambo yako. Ipo roho inayozuia usipone. Ipo roho inayozuia usipokee muujiza wako. Ipo roho ya kishetani inayofunga milango ili usipige hatua. Na hii roho inawatesa watu wengi. Kwa hiyo hauko peke yako. Hata Mtume Paulo aliwahi kukutana na roho hii kwenye huduma yake. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema e Bwana Yesu, kila roho inayozuia nisifanyikishe mambo yangu leo naitoa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ufanikishe leo. Kwa hiyo kuna roho ambayo uko nayo inakuzuia usipone hapo ulipo. Sisi unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Yaani hauponi kabisa na maombi unayafanya. Lakini hiyo roho inakuzuia usipone. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu, mtu wa Mungu, hakikisha unaenda kikamilifu na unajielewa. Bwana Yesu asaidie. Kuna roho inashindana na wewe inakuzuia usipone kabisa na upo ndani ya ibada. Na roho mojawapo inaweza ikawa ni roho ya usingizi ambayo uko nayo. Bwana Yesu asaidie sana. Inahakikisha inakung'ang'ania mpaka unapotoka kwenye ibada hakuna chochote ambacho umekielewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo ni roho automatically ambayo inatumwa na adui kuhakikisha usifunguliwe, kuhakikisha usione mwanga, kuhakikisha usipone, kuhakikisha hausogei na chochote kile. Inazuia muujiza wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unapoingia kwenye ibada yoyote inatakiwa uwe ni mtu wa kushindana. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Ndio maana Mtume Paulo alikutana na hii roho, na ndio maana akaandika kwenye Wakorinto wa kwanza. Nisome kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ile ya 16 na mstari ule wa 9. Tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 na mstari wake wa 9 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Ameandikwa.
Wazi kabisa amefunguliwa mlango mkubwa sana wa mafanikio, na anajua wapo wengi sana wanaompinga. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wewe hapo ulipo ujue hauna adui mmoja katika maisha yako. Haupo na adui mmoja, upo na maadui wengi. Bwana Yesu atusaidie sana. Huyo unayemjua inawezekana yeye ni chambo, nyuma yake kuna kundi. Ndio maana Yesu akasema katika neno lake kabisa, tunashindana na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Anajua kuna fursa mbele yake Paulo. Anaelewa ipo fursa mbele yake, lakini kuna upinzani unainuka na kutaka kuzuia asipate hiyo fursa. Sema amina, ubarikiwe. Na wewe unaiona kabisa kuna fursa iko mbele yako. Kuna mwanga upo kwenye kazi yako. Kuna nuru ya ndoa yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna nuru kwa watoto wako. Kuna nuru kwenye kazi yako. Unaiona kabisa hii ni fursa. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini unaona katika hii fursa kuna upinzani mkubwa sana ili kuifikia hii fursa. Sijui unanielewa? Bwana Yesu atusaidie sana. Kila ukikaribia hiyo fursa kuna jambo linainuka. Kila ukikaribia hiyo fursa kuna vita inatokea. Kila ukikaribia hiyo fursa kuna maradhi yanatokea. Ila fursa ikiisha na maradhi nayo yanaisha. Sema amina, ubarikiwe. Si unanielewa mtu wa Mungu? Ndio, ndio, ndio. Anaiona fursa katika utumishi wake. Anaiona fursa katika kazi ambayo Mungu amempa. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Lakini kuna upinzani unainuka na kutaka kuzuia asiendelee, na kutaka kuzuia asiinuke, na kutaka kuzuia asione matokeo. Bwana Yesu asaidie sana. Ni sawa sawa na wewe jinsi unavyoona upinzani ulioko pale kwenye ile kazi ya mikono yako, kwenye ile ofisi ambayo uko pale. Ghafla tu jambo jema linapotokea, unaona kuna watu wanakukimbilia, wanakuhakikisha, wanakuvuruga, hauwezi kujua ni nini kimetokea, ila unajua kuna vita hapa. Unachoshangaa tu hausogei tena. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Unashangaa kabisa umeanzisha kazi ya mikono yako. Unaiona katika hii biashara mwendo nilioanza nao ni mwendo wa mafanikio usiokuwa wa kawaida. Sema amina, ubarikiwe. Ghafla unafikia kilele kile, unashangaa wateja wanaanza kupungua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na wakati wanapungua, unashangaa kuna matatizo yanatokea nyumbani. Kwa hiyo siku ya kwanza utafunga. Bwana Yesu asaidie sana. Na hautatokea kwenye eneo la biashara. Kwa hiyo wale wa ile siku wataenda sehemu nyingine. Sijui unanielewa vizuri. Na ndio mwanzo wa matatizo hapo hapo. Mungu akusaidie leo. Mungu akutokee leo. Mungu akuinue leo. Wale wote wenye matatizo ya namna hii leo tunayakausha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Neno hili limekuja mahususi kabisa kwa ajili ya kuondoa hiyo roho, kwa ajili ya kuiteketeza hiyo roho, kwa ajili ya kuiangamiza hiyo roho. Kuna watu wako na kazi za mikono yao na wanaona kuna njia ya wao kubarikiwa, na iwe hivyo kwa jina la Yesu aliye hai, na iwe hivyo kwa damu ya Yesu aliye hai. Nenda kaongezeke na kuongezeka kwa damu ya Yesu aliye hai. Na ninakwambia hivi, na kuna vita nyingine ambayo uko nayo kazini sasa hivi, ili utoke mahali pale na urudi kwenye aibu, leo itaisha kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo itanyamazishwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo itatulizwa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema hiyo vita leo inyamaze kimya. Kuna mahali upo kabisa unaiangalia ile kazi umekata tamaa. Unaangalia lile shamba umekata tamaa. Unaangalia ile mipango umekata tamaa. Sio mpango wa Mungu. Bwana Yesu asaidie sana.
Mwenye shamba alivyoletewa habari mara ya kwanza hakukata tamaa, akatuma mara ya pili. Akakata tamaa. Alipoletewa habari ya mauti akasema enough is enough, akainuka mwenyewe. Na wewe ndio nakuona unainuka tena leo, unaanza tena leo, unaendelea tena leo, na safari hii hautarudi nyuma tena, hautarudishwa nyuma tena, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hawa watu wako hapa wataendelea zaidi kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema ninaendelezwa na Yesu leo. Sema ninabarikishwa na Yesu leo. Sema ninatanguliwa na Bwana Yesu leo kwa damu ya Yesu aliye hai. Ninaongea na mtu aliyekatia biashara yake tamaa. Nakwambia usikate tamaa wakati bado unaishi. Leo inuka, nenda mwenyewe moja kwa moja. Nenda kwa miguu yako pale. Nenda kwa mawazo yako mapya pale. Nenda kwa sauti yako mpya pale. Kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Usijaribu kukata tamaa, hata vita iwe kubwa kwa namna ipi. Usikate tamaa. Bwana Yesu asaidie sana. Sisi tunanielewa? Ndio. Anajua kuna fursa, lakini kuna upinzani umeinuka. Kuna upinzani umetoka. Kuna upinzani umemzingira. Lakini kama vile inavyomtokea kutokea kwako, kuna jambo unataka kumwona Mungu akakusaidia, lakini unapoanza kukaribia ushindi, ghafla kuna shida inatokea. Hiyo sio hali ya kawaida, na usichukulie kama hali ya kawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Sio unaweza ukanielewa, sio hali ya kawaida. Kuna mahali adui anakunyemelea. Bwana Yesu asaidie. Hiyo ni roho ya kishetani inayokupinga wewe ili kuzuia ushindi wako, ili kuzuia usifanikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Hiyo ni roho ya kishetani inayokupinga ili kuzuia uponyaji wako. Swali la kujiuliza, hivi vitu mbona mwanzo vilikuwa vitokei? Hili jaribu la namna hii mbona mwanzo lilikuwa halina matokeo ya namna hii? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo hiyo ni roho ya kishetani inayokupinga ili kuzuia baraka za Mungu kwenye maisha yako. Hiyo ni roho ya kishetani ambayo inataka kuanza kufungua mipango mibaya kwa hicho unachokifanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hali kama hizo inatakiwa uzikemee usiku na mchana kabisa. Usizichukulie za kawaida katika maisha yako. Hata kama waliokuzunguka watakwambia ni hali ya kawaida, waitikie kwa akili, ila rohoni una jambo lako na Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sijui unaweza ukanielewa. Ndio, sababu njia za adui ni nyingi sana. Anaweza akakuvuruga usielewe kabisa. Na ndio maana Mungu akasema usidharau hata siku moja siku ya mambo madogo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Hiyo inaweza kawa ni jaribu ambalo adui anakujaribisha, anakupima uwezo wako wa kufikiria kiroho ukoje. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio maana kila jambo linalotokea kwenye maisha yako usisubutu kuwa na ile kauli ambayo inasema ninamwachia Mungu atafanya mwenyewe. Usijaribu kumwachia Mungu tatizo lako. Mshirikishe Mungu tatizo lako. Sema amina, ubarikiwe. Unapomshirikisha Mungu kile kitu, anajua ya kwamba upo makini na kila kitu ambacho umekifanya, unakifanya katika maisha yako. Kwa hiyo na yeye anaingiza utaratibu wake juu ya maisha yako. Huyu ni mwanangu, imekuwaje jambo dogo kama hili ananishirikisha? Anaona akirudi kwenye maandiko, anaona nilimweleza asidharau siku ya mambo madogo, haijalishi njema au haijalishi sio njema. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo ananishirikisha hili jambo, ni lazima kuna silaha ambayo nitaituma pale. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo kuna vitu vinainuka wakati upo kazini, usivichukulie vya kawaida. Kuna kitu inatafuta pale. Sio unaweza ukaelewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu akusaidie sana. Sasa kuna watu wamedharau sana hivi vitu, na ni vitu ambavyo vimegharimu maisha yao mpaka leo, na hawajui chanzo ni nini, lakini chanzo alikiona. Bwana Yesu atusaidie sana.
Lakini hakujua kama ni chanzo cha uharibifu. Sijui unanielewa eti. Lakini ukiwa na neno la Mungu na ukisoma ili andiko utaelewa. Bwana Yesu atusaidie. Ya kwamba ninakaribia kuvuna matunda na ninatuma mbegu mpya, lakini ninaenda shambani kuangalia wale watu wafanye nini juu ya wale watu ambao nimewatuma kule, wanaletewa vita, wanaletewa upinzani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo upinzani wowote unaotokea kwenye jambo lako ambalo unalifanya usiuchukulie wa kawaida, lifute kwenye ulimwengu wa kiroho haraka haraka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo hiyo ni roho ya kishetani inayokupinga ili kuzuia uponyaji wako. Na zipo dalili zinazoweza kukujulisha kwamba kuna roho inayozuia ushindi wako katika maisha yako. Kuna dalili ambazo zinakuonyesha kabisa kuna roho ambazo zinazuia matokeo mazuri kwenye maisha yako. Bwana Yesu asaidie sana. Kuna dalili ambayo ni kupatwa na tatizo wakati unapokaribia kufanikiwa au kufanikisha jambo fulani, alafu kuna tatizo linatokea pale. Ile ni dalili ya kukusababisha uanze kushindwa katika kile jambo ambalo ulimekusudia kulifanya. Bwana Yesu asaidie sana. Ukiona kila wakati unapotaka kufanikisha jambo kuna tatizo linatokea, ujue kabisa ni dalili chafu ya adui ambayo inataka kukusababishia uweze kushindwa lile jambo ambalo unataka kulianzisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo fahamu kwamba kuna roho inatenda kazi kuzuia lile kazi yako, kuzuia ule mpango wako. Kwa nini vita ije wakati siku ya kufanikisha ule mpango? Kwa nini shida itokee wakati unakaribia kufanikisha ule mpango? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna dalili ambayo ni kuishiwa na nguvu unapokaribia kufanikisha jambo. Unapoanza kulipigania jambo unakuwa na nguvu kubwa sana ya kupigania lile jambo lako. Unakuwa na hari kubwa sana ya kulipigania jambo lako. Bwana Yesu asaidie sana. Unakuwa na matumaini makubwa, lakini ukiona ghafla umepoteza nguvu ya kuendelea nalo, ujue kuna roho inatenda kazi kuzuia mafanikio yako unayotaka kuyapata. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui kuna watu wananielewa vizuri. Sema leo sintaishia njiani kwenye kila jambo ninalolianza kwa bidii, kwa jina la Yesu aliye hai. Sijui unanielewa. Kukata tamaa dakika za mwisho wa kitu ambacho unakifanya, ile ni dalili ambayo ni mbaya sana, inataka kuzuia kufanikisha kile ambacho umekianzisha. Kwa hiyo unakata tamaa katika dakika za mwisho. Sema amina, ubarikiwe sana. Ulipoanza kulifanya hilo jambo ulikuwa na nguvu ya kulimaliza, lakini ukiona ghafla umeingia na hali ya kukata tamaa wakati jambo limekaribia kukamilika, ujue kuna roho inatenda kazi kuzuia usifanikishe lile jambo kwa wakati. Sijui unanielewa vizuri. Sema naikataa hiyo roho kwa jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Sema naipinga vikali hiyo roho kwa jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Mtu mmoja aseme amina ya baraka kabisa. Sema amina na utabarikiwa. Leo Yesu ataingilia kati tatizo lako hilo. Mungu atakusaidia leo. Sijui unaweza ukanielewa. Na ninapoongea kuna watu haya maisha ndio wanapoyaishi. Kuna watu ambao wana dalili ambazo zifuatazo. Hii ni dalili ya ndoto. Ukiona ukipata ndoto, ni kupata ndoto mbaya. Ukiona umekaribia kukamilisha jambo, alafu ghafla unaanza kupata ndoto mbaya mbaya. Mara unaota unakimbizwa, mara unaota unazini, mara unaota uko shule na kuna jambo ambalo ni jema liko mbele yako. Uelewe kabisa kuna roho ambayo inainuka kuleta shida kwenye kile kitu ambacho unakianzisha. Sema amina na utabarikiwa. Mara unaota unafanya mitihani, mara unaota unakula, mara unaota watu waliokufa. Fahamu ya kwamba kuna roho inatenda kazi kuzuia usifanikishe lile jambo ambalo liko mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Kwa hiyo ukiendelea kuona ni vitu vya kawaida, ghafla utaanza unaona kuporomoka, ghafla utaanza kuona vitu vinaharibika, ghafla utaanza kuona mambo hayaendi. Sema amina, ubarikiwe. Inua mikono yako, sema e Bwana Yesu, nakataa kila ndoto mbaya inayonitokea wakati nakaribia kufanikiwa, kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema ipotee leo, sema iteketee leo, sema iangamie leo, kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina, mtu mmoja. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Kwa hiyo unapopata ndoto mbaya wakati una kitu chako cha muhimu ambacho kinakaribia kufikia kilele, unapopata ndoto mbaya wakati una jambo lako una ahadi nalo siku za katikati, na zinatokea zile ndoto ambazo hujawahi kuziota, ujue kabisa ni dalili za wewe kushindwa kule unakoelekea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo zinakuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kuharibu mipango yako ya baadaye. Bwana Yesu atusaidie sana. Unaona jambo linafanikiwa, unaona jambo lina mwanga, unaona jambo lina nuru, ghafla unaanza kuota unakula nyama, ghafla unaanza kuota unarudi shule. Bwana Yesu atusaidie sana. Hauwezi kuona matokeo kule unakoelekea. Kuna watu naongea nao majira haya. Sema amina na ubarikiwe. Sema ninafuta leo kila ndoto mbaya zinaponijia wakati nikiwa na mambo ya muhimu kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nazikataa, nazitoa, naziharibu, ziniachie kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utaendelea. Leo Yesu akutokee kwenye ndoto zako. Yoyote aliyeharibu maisha yako kwa njia ya ndoto na kila kitu kikapotea, leo moto utembee hapa na utolewe huko kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina utabarikiwa. Sema amina na utaendelea. Sema amina na utapona kwa damu ya Yesu aliye hai. Leo natabiri juu ya maisha yako, chochote kilichouliwa na ndoto mbaya wakati uliona mwanga, ile roho leo itetemeshwe ndani yako, itoke, itoke, iharibike, iharibike. Hiyo sumu iachie mwili wako, iachie nyota yako, iachie kichwa chako, iachie mipango yako, iachie sura yako. Ninaona kuna sura hapa ilikamatwa na ndoto mbaya, inaachiwa kwa moto wa Yesu na unatoka huko makaburini kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utaendelea. Sema nageuza kibao leo. Yoyote aliyeharibu maisha yangu kupitia ndoto, leo hii hiyo ndoto na iharibu, na hiyo sumu aliyoituma na iondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Si unanielewa vizuri? Ninaomba uelewe vizuri hichi kitu, na ni kitu ambacho kiko wazi kabisa kwenye neno. Sisi unaweza ukanielewa. Sasa ukiona unapokaribia kufanikisha jambo lako, hawa watu wanaondoka na kukuacha, omba haraka sana, kwa sababu kuna roho inatenda kazi ndani yako ili kukukwamisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio leo hapa kuna watu ambao wako hapa wameondokewa na watu wa muhimu kwenye maisha yao. Wameondokewa na watu ambao walikuwa ni wa muhimu sana katika mipango yao. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani kuna watu ambao ulikuwa nao, Bwana Yesu atusaidie sana, na unashiriki nao mambo yako ya kikazi, na unaendelea na unainuka na unaona matokeo makubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Unashirikiana nao kibiashara na unaona matokeo makubwa, na leo hii wamekuacha mmoja baada ya mwingine, na toka wameondoka hujawahi kufanya kitu cha maana kwenye ile biashara, hujawahi kufanya jambo la maana kwenye ile kazi, Hujawahi kufanya chochote kikaeleweka. Yale mafanikio alipoondoka na wewe ukabaki pale pale. Hakuna jambo lililoendelea, hakuna jipya kubwa lililotokea kwenye maisha yako. Naongea na hawa watu wako hapa, nakwambia kwenye ulimwengu wa kiroho leo kuna hizo njia zitafunguliwa, kuna hizo njia zitakuwa huru. Hawa watu watarudi tena, watainuka tena, utawaona tena kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Mimi nakufananisha leo hapa na mkulima aliyelima shamba. Bwana Yesu atusaidie sana. Leo unainuka, unaanza kwenda vitani, na unaanza kulifundisha neno la Bwana, na unaanza kulifuatilia neno la Bwana, na ndipo saa inakuja Yesu anakuinulia watu ambao anasema atafungua malango yako, yatakuwa wazi daima. Atakuinulia watu kutoka mbali, haijalishi wameondoka watu gani, ila malango yako yatakuwa wazi leo. Haijalishi ni watu leo wakubali sana, wakatolewa na wakaenda. Mimi ninachojua Yesu anafungua malango leo. Kuna dada anafunguliwa malango leo, kuna baba anafunguliwa malango leo, kuna mama anafunguliwa malango leo. Yatakuwa wazi daima. Kuna fursa ataanza kuziona kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina na ufanikiwe. Sema leo hapa Yesu atakuwa upande wangu kwa jina la Yesu wa Nazareth aliye hai. Bwana Yesu atusaidie sana. Kelele zilikuwa nyingi sana wakati mipango yako inatengemaa. Vita zilikuwa kubwa sana wakati mipango yako inaendelea. Ila mwanzo kulikuwa hakuna vita, ila mwanzo kulikuwa hakuna majaribu. Lakini walipoona kasi, kuna kitu unakaribia kukipokea, wale wale uliowaamini walikugeuka, wale wale uliowaamini walikuacha, wale wale uliowaamini walitenda mabaya. Kisa ni kwa sababu tayari kuna tunda limeiva linatakiwa liliwe. Ukafanyiwa fitina, ukafanyiwa vioja, na mwisho wa siku ukajikuta uko peke yako. Nakwambia usikate tamaa kwenye hiyo hali. Usikate tamaa kwenye hiyo hali. Leo roho za watu zitainuka hapa. Leo mioyo ya watu itainuka hapa. Moyo wako uinuke tena leo. Moyo wako usimame tena leo. Moyo wako upate nguvu tena leo, kwa moto wa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haijalishi ulipitia wakati gani, nasema Yesu yupo, yupo, amekuona, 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 amekuona. Anakuinulia taifa jipya, watu wapya wa maana kwenye maisha yako. Hautakata tamaa kwa watu ambao walikutapeli, kwa watu ambao walikuumiza. Yesu yupo mbele yako. Utaongezeka daima, utaendelea daima, utaona matokeo kwenye hicho unachokifanya sasa, na uamini ni Yesu amekuanzishia hicho ambacho uko nacho sasa hivi. Sema amina na utabarikiwa. Kuna watu wanaelewa hapa. Ndio, amini hivyo. Amini hivyo. Hawa watu wapo wanaishi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni maandiko yenyewe yanatueleza ya kwamba hawa watu wako. Kwa hiyo watu wa Mungu, tujifunze neno la Mungu. Tembelea neno la Mungu. Ishi katika uwepo wa Mungu katika kila jambo unalolifanya. Mungu ni mwaminifu sana kwetu. Na Mungu anapenda ufanikiwe sana. Na Mungu anapenda kukuona ukistawi. Raha ya Mungu ni kukuona ukiwa na furaha, nikikuona kuwa unamiliki jambo, nikikuona kuwa unaendelea, nikuona kuwa unapona. Mungu anajua akikuponya jina lake litainuka. Mungu anajua akikubariki jina lake litainuka. Mungu anajua akikuwezesha jina lake litainuka. Shida ipo hawa wakulima. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Ila kuna vita ambayo inainuka na haujui inatokea wapi. Ila ingine ni watu ambao umewaamini kabisa, Ni watu ambao kila siku naongea nao, ni watu ambao uliwaweka kwenye kazi yako, ni watu ambao uliwaeleza juu ya ndoa yako, ni watu ambao uliwaeleza juu ya mchumba wako, ni watu ambao uliwaeleza juu ya masomo ya watoto wako, ni watu ambao uliwashirikisha mipango yako mizuri. Hao hao kwa njia zao waligeuka kama walivyomgeuka huyu bwana shamba, kwa sababu ya tunda lililoiva. Bwana Yesu atusaidie sana. Ila wazo lilikuwa lako, si unaweza ukanielewa? Wazo lilikuwa lako. Bwana Yesu asaidie sana. Baada ya wazo kukamilika, kwa kuweka pending pembeni kabisa, haustahili kwenda na sisi. Bwana Yesu asaidie sana. Lakini mbingu zikiangalia zinaona kuna jasho lako pale. Bwana Yesu asaidie sana. Mbingu zikikuangalia wanaona kabisa kuna njia yako ya mafanikio pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Huu muda ni muda wa Mungu kusema na maadui zako. Wewe usiseme na maadui zako. Mungu akutumie wewe kusema na maadui zako. Leo utamuita Yesu na Yesu atakusikia. Leo utamuinua Yesu na Yesu atakuinua. Sema amina na utabarikiwa. Hakuna vita yoyote ambayo Mungu ataingia kupigana na akafeli. Haipo. Bwana Yesu asaidie. Ruhusu Mungu akutumie wewe kama shamba lake, kama jengo lake, kwenda kutibua tibua ngome za wachawi, kutibua tibua ngome za washirikina. Na ndio Mungu akaingia ndani ya mwenye shamba, akaamua aende na Mungu aliyekuwa ndani yake shambani. Bwana Yesu asaidie sana. Siku zote katika maombi yako kwa jambo lolote ambalo unalipata huku duniani, muombe Mungu na uombe na nguvu zake. Ukipata nguvu zake utainuka nazo. Ukiinuka nazo utaenda na nyayo zako. Wakati unaenda na nyayo zako, kuna nguvu itashuka ndani ya miguu yako. Utaingia shambani na shamba utalimiliki, na wote watawala pale watanyamaza kimya. Kwa nini? Neno la Bwana linatulia, linasema mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yako utapamiliki. Nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nakwambia leo utatoka hapa, utakanyaga vichwa vya nyoka, utakanyaga vichwa vya dubu kwenye ardhi yako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema na wakanyaga leo. Kuna watu wananielewa. Watu wa Mungu, silaha tumepewa. Tumepewa tena bure kabisa. Kinachotakiwa ni kuhakikisha unamtafuta Mungu kwa bidii. Unatafuta neno la Mungu na nguvu za Mungu. Muujiza ni kila itwapo leo, kwa kuamka kwako tu ni muujiza. Kwenda kazini na kurudi nyumbani kwako ni muujiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Hebu ongeza juhudi katika kumtafuta Bwana. Ongeza juhudi katika kutafuta nguvu zake. Ongeza juhudi katika kutafuta mafanikisho yake. Sema amina, ubarikiwe. Yaani nikiangalia hapa sioni anayefeli kwa jina la Yesu aliye hai. Sioni anayefeli. Labda kufeli utake wewe. Leo anza na Yesu kwa kulishika neno lake. Kulitendea kazi neno lake. Bwana Yesu asaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa. Yaani njia za adui ni wewe unazipa nguvu. Wazo la adui ni wewe unalipa nguvu. Anakuangalia hii vita inakujaje. Ukianza kukata tamaa kwenye mambo ya muhimu, pale ndio unampa nafasi nzuri ya kumalizia kile ambacho alikuwa anakitazamia kiwe hivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo ukiona kuna watu wa muhimu kwenye maisha yako wanakukimbia haraka haraka wakati kuna jambo lako inakaribia kufanikishwa, hujue hiyo ni vita halisi kabisa na inakusudia kukuacha vile vile ambavyo uko. Usione tokeo lolote. Kwa hiyo hata wale waliokuwa wanakusaidia kiuchumi nao wanapotea. Hawawekezi tena mahali ambapo walihitaji wawekeze. Bwana Yesu atusaidie sana.
Sijui unanielewa? Wale ambao walikuwa na wazo na washauri na nini nao wanaondoka. Na ndio maana Yesu hakutaka utegemee watu. Bwana Yesu asaidie sana. Yesu alitaka umtegemee yeye. Akasema katika neno lake atazaliwa mtoto wa kiume mwenye uweza wa kifalme katika mabegani mwake, mshauri wa ajabu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa malango yako yanapokuwa wazi daima, hawa watu Mungu anawainua. Utashangaa kwako wanakuja watu ambao wanakushauri ushauri ambao ukiufanya na matokeo unapata, ukiufanya na njia zinatokea. Sema amina na ubarikiwe. Na hao leo ndio unawaita kwenye maisha yako, na hao leo ndio watokee kwenye maisha yako, na hao leo ndio watokee kwenye jambo lako kwa jina la Yesu aliye hai. Nisikilize, mtu yoyote ambaye Mungu anamtuma aje kwako kwenye maisha yako kukuinua, huyo mtu analipigania jambo lako zaidi ya la kwake anavyolipigania, na hata akuulizi chochote na wala hataki chochote, na akishamaliza kadiri Mungu alivyomtuma anaenda. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ndio unasema tenda wema uende zako, usingoje nini? Shukrani. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Hao watu waje kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Hao watu wasogee kwako kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Sema amina ubarikiwe. Na mimi ninakuona bado una pumzi, unapumua, pamoja na yote kukutokea hayo, Yesu anakusudi na wewe. Yesu anakusudi na wewe. Yesu anakusudi na wewe. Usikate tamaa, anakusudi na wewe. Wamekuchelewesha wewe, hawajamchelewesha Yesu Kristo aliye hai. Anasema mimi sichelewi wala siwahi. Endelea kuamini Yesu. Ndani ya siku moja Mungu anaweza akabadilisha maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Akabadilisha kila kitu katika maisha yako. Usimfananishe Mungu na jambo lolote huku duniani, na wala usiwahi kukata tamaa katika kitu chochote ambacho unakifanya, iwe mabonde iwe nini. Nasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, Bwana Yesu asaidie sana. Bwana atakuwa pamoja nami. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Embu ukiona vitu kama hivi usikubali kurudi nyuma kwenye jambo ambalo umelipigania. Ingia, Bwana Yesu asaidie sana, kwenye magoti, shirikisha Mungu kwa kila jambo. Nisikilize mtu wa Mungu, chochote unachokifanya huku duniani, iwe una kampani ya watu kwenye jambo lako la msingi, unakutana na watu, mshirikishe kwanza Mungu, alafu mshirikishe na wale watu wakati unaenda kukutana nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Alafu mwambie Mungu, ninaomba na dalili njema juu ya hawa watu, au dalili mbaya yote juu ya hawa watu. Bwana Yesu atusaidie sana. Utashangaa tu kuna jambo atasababisha pale na mtu ataropoka vibaya, utaona huyu sio mtu wa kawaida kwenye hii safari yetu hapa. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo unaanza kuchukua tahadhari mapema kwa hekima, utulivu na busara katika kutatua mambo kwenye ule msafara. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Uko tayari au uko tayari? Uko tayari au uko tayari? Leo Yesu afanye jambo kubwa lisilo la kawaida kwako. Ndio, kuna dalili nyingine, wakati unaanza jambo lako unakuwa na nguvu ya kuomba na kumtafuta Mungu. Utaenda kwenye ibada na wakati mwingine utafunga, lakini ukikaribia kufanikisha, alafu ukaona nguvu yako ya kumtafuta Mungu imepungua, ujue tayari lile jambo linazuilika. Bwana Yesu atusaidie sana. Nguvu ya kuomba imepungua, fahamu kuna roho ya kuzuia ushindi wako imeisha ingia na inatenda kazi ili kukukwamisha kwa kila jambo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sijui unaweza ukanielewa. Mungu akusaidie hicho. Roho ya kuzuia usifanikiwe haina jitihada na juhudi zako yenyewe. Roho inayokusababisha usifanikiwe haihangaiki na juhudi zako. Bwana Yesu asaidie sana. Wala haijitahidi na juhudi zako, inakuacha uwe na juhudi. Haina tatizo na juhudi zako hata kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Haina tatizo na ndoto zako, haina tatizo na mipango yako. Roho ya kuzuia usifanikiwe haitaki wewe ule matunda ya kazi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unaweza ukaisotea kazi miaka 20, Ule wa 25 ndio unataka kurelax na stroke inaingia pale. Sijui unaweza ukanielewa. Bwana Yesu asaidie sana. Inakuzuia usifurahie kile ambacho ulikianzisha na kukipigania. Kuna mtu ananielewa vizuri? Mungu akusaidie leo. Kwa hiyo hii roho inayokuzuia usifanikishe haina tatizo na zile juhudi ambazo utazianza, haina kabisa. Roho ya kuzuia usifanikiwe haitaki wewe ule matunda ya kazi yako, haitaki wewe upokee majibu ya maombi yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo inaweza ikakuletea vita ndani hata ya maombi yako, ndani hata ya ibada yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo inatakiwa uwe makini katika kila jambo linapokuja swala la wewe kupokea mema kutoka kwa Bwana. Inatakiwa uwe makini sana. Swala la wewe kubarikiwa na Bwana, hapo ndipo inatakiwa upague makini. Wakati baraka zinapozidi kusogea kwenye maisha yako, ujue na vita nazo ndio zinazidi kusogea mbele yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi unaweza ukanielewa. Kwa hiyo hakikisha tumaini lako linakaa mbele za Mungu daima. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana. Ipo roho hii, roho inainuka na kuweka zuio. Huyu asiende, huyu asifanikiwe, huyu asibarikiwe, huyu asione matokeo. Inaweka zuio. Yenyewe inatafuta kukuzuia. Ni aina ya roho ambayo ipo tayari kuua. Bwana Yesu asaidie sana. Ipo tayari kuchinja, ipo tayari kuzika. Bwana Yesu atusaidie sana. Ili mradi kuzuie wewe usipokee unachokihitaji kukipokea. Na ndio maana ukisoma kwenye maandiko, wale wakulima walikuwa wapo tayari kuua ili kumzuia mwenye shamba asipate matunda. Walimuua mpaka mtoto wa mwenye shamba. Bwana Yesu asaidie sana. Ili nini? Asipate nini? Matunda. Sema amina, ubarikiwe. Ili kumzuia mwenye shamba asipate matunda. Hii roho ndio inavyozidi kufanya kazi, na ndio maana leo ni lazima tuishinde kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Msema naishinda hii roho kwa jina la Yesu aliye hai. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Usipoishinda hii roho, itaendelea kukutafuta kwenye kila jambo ambalo unakaribia kulifanikisha. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Kwa hiyo hakikisha uko na mpango na Mungu vizuri kwenye haya maisha yako, ili hii roho isiweze kukujilia wakati wa mema yamekaribia kwenye maisha yako. Ni roho ambayo inatesa watu wengi sana duniani. Inawezekana umezuiwa muda mrefu usipone. Leo tuungane kiroho hapa ili kuizuia hii roho ili uweze kupona. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Inaelekea umezuiwa muda mrefu sana usiweze kubarikiwa. Leo inatakiwa hapa tukiingia kwenye maombi tuitoe hii roho ya zuio ili uweze kubarikiwa leo. Sema amina na utabarikiwa. Inawezekana maisha yako yamezuiliwa muda mrefu ili usipige hatua. Kwa hiyo leo tutaomba na utapiga hatua kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa sana. Sema amina na utabarikiwa sana. Ndio, umezuiwa kabisa usipige hatua. Ninapoongea hapa kuna watu wamezuiwa kwenye ile biashara. Kila anapoanzisha wanahakikisha anaanza vizuri. Katikati ya biashara kuna zuio linatokea na madeni juu. Sema amina, ubarikiwe. Kila unapoanzisha jambo linafika hatua nzuri, unaondolewa kwenye nafasi ambayo uko na unarudi kwenye wakati mgumu, na wakati huo unakuwa mbaya zaidi ya ule wa mwanzo. Sema amina, ubarikiwe. Sema leo nakausha hiyo roho kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema leo naondoa hilo zuio kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Yoyote aliyekuzuia usipone leo anazuiwa yeye. Yoyote aliyezuia usipige hatua leo Yesu anakupigisha hatua. Sema amina, ubarikiwe. Nakwambia unavuka kiwango leo, na anayekuvusha hicho kiwango ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akusaidie. Kwa hiyo hii roho inasababisha mpaka mauti, iko tayari kuua kabisa na kunyonga ili kukuzuia wewe usiendelee. Ndio maana unaona walimuzuia huyu mwenye shamba, mkulima. Bwana Yesu asaidie. Wakaua mpaka mtoto wake.
Kwa hiyo ni roho hatari sana. Unaweza ukaiona ni jambo la kawaida na ukawa unashindana nayo kikawaida. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndio unashangaa sasa wamekuwekea zuio, ndio unakazana na mamikopo na mamikopo na mamikopo, na kumbe kuna zuio. Kila mkopo ukija unakula na vitu vya ndani. Bwana Yesu asaidie sana. Kila mkopo ukija unakuhamisha fahamu, badala uendeleze kwenye biashara unaenda kununua na friji. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo ile ni roho ya zuio, sio ufahamu wako. Sema amina, ubariki. Kuhakikisha wewe uko kimo kile kile, hauendelei, haufanikiwi, hauvuki kiwango chochote. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Leo tupaze sauti kwa Mungu ili kuanzia leo uanze kupiga hatua kwenye maisha yako. Sema amina, utabarikiwa. Sema amina, utabarikiwa. Sema leo napiga hatua kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Leo tutaomba hapa, utaanza kupiga hatua pale ulipokwama. Utaanza kupiga hatua pale ulipozuiwa. Utaanza kupiga hatua pale uliposhindwa. Sema amina, ubarikiwe. Ninaongea na hao watu, kuna kiwango fulani cha biashara wamegotea pale. Kila wakijitahidi wavuke kile kiwango, tatizo lazima lije. Kila wakijitahidi wavuke kile kiwango, lazima asikie habari ambayo inamhusu, lazima ashughulike na ile habari. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa vizuri. Msema roho ya zuio katika kila ninalolifanya leo inaondolewa kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu aliye hai. Sema toeka kwa damu ya Yesu. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Kuna watu wananielewa vizuri. Kwa hiyo mtu wa Mungu, chochote unachokifanya ukaona kuna viashiria ambavyo ulikuwa hunaga na havijawahi kukutokea katika hicho unachokifanya, ujue tayari kuna mfalme ambaye anataka kuingia kutikisa ufalme ambao Mungu amenipa wa kumiliki vitu vyangu. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hakikisha unashindana na hiyo roho usiku na mchana. Na kuna watu ambao vitu kama hivyo vinaweza vikatokea, akaomba tu kikawaida, naizuia, naizuia. Asante Yesu umetenda. Bwana Yesu asaidie sana. Hakikisha unaizuia kwa roho ya ujasiri. Bwana Yesu atusaidie sana. Na unazungumza na Mungu kisawasawa. Kwa hiyo leo hapa tutaomba na watu wataenda kufanikiwa isivyo kawaida kwa jina la Yesu. Sijui unanielewa vizuri. Na utaona leo kuna milango ambayo itafunguka isiyo ya kawaida katika maisha yako. Kuna njia ambazo zilikukamata na ulikuwa hujui, na wale watu wa muhimu tu baada ya neno hili ndio unajua kwamba waliondoka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu anaenda kukusababishia jambo. Mungu anaenda kukusababishia jambo. Ninaomba unisomee kile kitabu cha Isaya 43 na mstari wake ule wa 6, tusome pale.
Nitasoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 na mstari wake wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Nitaiambia kaskazi,
Nitaiambia kaskazi, toa,
toa, nayo kusi usizuie.
naye kusi usizuie.
Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Ndio. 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 Ndio.
Amina.
Ndio maana Yesu akasema malango yako yatakuwa wazi daima. Atakuinulia watu. Kuna watu wanatakiwa wainuliwe, waje kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Jamani, ukilisoma neno hili vizuri utaelewa kwamba wazuiaji wapo. Wazuiaji wapo. Kila kinachokuzuia usipokee msaada wa Mungu leo tunaenda kukiondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina, ubarikiwe. Wazuiaji wapo pale kazini kwako. Wazuiaji waharibifu wapo pale kwenye biashara yako. Wazuiaji wa furaha yako wapo kwenye kila unachokifanya. Hawa wazuiaji wapo. Wapo. Na ndio maana tunaelekezwa hapa katika kitabu cha Isaya 43 mstari ule wa 6. Ninaomba urudie tena kwa umakini bwana.
Nitarudia tena kusoma kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 na mstari wake wa 6 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Ndio.
Nitaiambia kaskazi,
Nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi Usizuie.
toa, nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali,
Waleteni wana wangu kutoka mbali,
na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Na binti zangu kutoka miisho ya dunia.
Amina.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna wana watakuja kutoka mbali na kuna mabinti watakuja kutoka miisho ya dunia. Sema amina, ubarikiwe. Sema amina, ubarikiwe. Kwa hiyo leo kuna vitu inatakiwa vitoke na kuna zuio linatakiwa liondolewe. Bwana Yesu asaidie. Kuna watu kwenye maisha yako, kuna mali wamekuona unajibidisha na wameona kuna chochote unapata pale, na wameona kuna riziki unapata pale, na wamekuona kuna nguvu ya baraka uko nayo pale. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo kuna vitu wanaviandaandaa kwenye maisha yako ili wakutoe kwenye yale mazingira, ili wao wamalizie kile ambacho mmetengeneza njia. Bwana Yesu atusaidie sana. Angali hao watu hawana huruma hata kidogo. Hawajui ya kwamba wewe una watoto, hawajui ya kwamba wewe una watu wanakutegemea. Bwana Yesu asaidie sana. Leo hii kuna watu katika mazingira ambayo uko nayo umeweka ile biashara, kuna watu wanazunguka kwa nyuma ili kukuondoa kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asaidie sana. Ili kukuondoa kwenye huo mji. Bwana Yesu asaidie sana. Sema leo nakataa hiyo roho. Sema nasambaratisha mipango yako. Sema naharibu njia zao. Sema nawageuzia kibao, wafarakane wao wenyewe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Nakwambia usiogope, Yesu anaenda kusimama pale. Yesu anaenda kusimamia hilo zoezi. Siku ya leo hautatoka na hautang'olewa kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo maadui wa maisha yangu wakafarakane wenyewe, wakapigane wenyewe, wakaharibiane wenyewe, wakaleteane shida wenyewe, wakageukiane wenyewe kwa damu ya Yesu aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu. Sijui unaweza ukanielewa. Hizo roho zipo, ni roho za chuki, yani kuhakikisha tu wewe huna tokeo kwenye ile milango yako ya mafanikio. Utashangaa tu unaanza kuumwa ghafla, na ugonjwa ambao unaumwa hata uko wenu hakuna aliyewahi kuumwa. Madaktari hawauoni, vipimo vyote vimewekwa na unaelewa kabisa, vipimo vyote vya gharama kubwa kabisa umeenda na hawaoni huo ugonjwa. Kuna zuio tu linawekwa katika ulimwengu wa kiroho, asipandishwe cheo kwenye ile nafasi. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kuumwa tu na unapelekwa na hospitali nzuri kabisa, tena kwa gharama kubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa. Leo Mungu atatembea na kuponya hao watu. Mungu atasaidia hao watu leo. Mungu ataimarisha hao watu leo. Mungu atawainua hao watu leo. Sema amina na utabarikiwa. Sema Yesu nisaidie leo nione matokeo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mpe tena Yesu mikono yako nyuma. Yesu hajawahi kushindwa kufanya chochote katika maisha ya mwanadamu, ila mwanadamu ndio ana tatizo, anashindwa kufanya uvumilivu mbele ya mambo magumu anayokutana nayo, na mpaka anaona ya kwamba Mungu hawezi kumsaidia, anamwacha Mwenyezi Mungu, anatoka kwenye agano la muhimu la Mungu aliyeruhusu awepo hapa duniani, anaenda kwenye maagano ya watambuzi wa dunia. Bwana Yesu asaidie. Akijua ya kwamba ndio anaenda kwenye msaada, kumbe ndio anajiweka mbali na mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anapokuja ili Mungu aweze kumsaidia, anakuja kama mwana mwema ambaye hakuwahi kumkosea Mungu. Bwana Yesu asaidie sana. Kumbe hakutakiwa haje kwa staili anayokuja. Bwana Yesu asaidie sana. Alikuwa anatakiwa aje kama mwana mpotevu. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina, ubarikiwe sana.
Aseme nyumbani kwa baba yangu kuna kila kitu, ninarudi nyumbani kwa baba. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa wakati anaporudi tayari moyo wa baba unakuwa umemtakasa, kwa sababu anaona imani ambayo yuko nayo na anaamini huyu nikimwinua hatarudi tena kule kwenye matope, hatarudi tena kule kwenye ziaka, hatarudi kule kwenye mashida. Shida ya watu wengi wanaomba kwa tamaa, na ndio hawakaribii ule utukufu wa Mungu anaotaka wawe nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo unashangaa yeye anaomba apate tu kile ambacho anahitaji, kumbe Mungu katika maombi yake anakusudia ampe kikubwa zaidi na zaidi ya hata hicho anachokifikiria. Kwa kuwa hicho ambacho uko nacho ni maadui wamemweka kwa kipimo. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo anapata kwa kipimo na anarizika nacho. Sasa Mungu unayemfuata hana wakati mdogo katika maisha yako. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani anatakiwa umiliki. Sema amina ubariki. Sema amina ubarikiwe. Umiliki nyumba nzuri, umiliki kazi nzuri, uwe na mume mzuri, uwe na mke mzuri, uwe na watoto wazuri, uwe na shamba nzuri, uwe na mifugo nzuri, uwe na afya nzuri, uwe na amani nzuri. Acha kutamani mambo madogo kwa Yesu. Tamani makubwa mbele za Bwana Yesu Kristo aliye hai. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utabarikiwa. Kuna wakati mbingu zinakushangaa kitu unachoomba madhabahuni. Bwana Yesu asaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Nyumbani kwa baba yangu kuna kila kitu. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Sije ukamwomba Mungu vitu vidogo. Sije ukataka mambo madogo kwa Yesu. Yeye ana mambo makubwa kwa watu wake. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Na ndio maana toka umeomba hicho alichokupa ndio hicho hicho, kwa sababu umeomba hicho hicho, hujataka kumwomba kingine. Na Mungu hawezi kuingilia maamuzi ya mtu. Labda ndio maamuzi yako unataka hapo hapo, ila ana uwezo, ila sio tabia yake kuingilia maamuzi ya mtu. Yeye anampa mtu anachokitaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Lakini anasema dumuni katika kuomba. Sababu tunapodumu katika kuomba kuna vitu vingi vitafunguka vya maisha yako. Wewe unaomba uponye ugonjwa, utaponywa ugonjwa. Ujue ukishaomba kuponywa ugonjwa, ataingia kukarabati ugonjwa tu. Ila uchumi unaumwa. Na hujamruhusu aingie kwenye uchumi, hawezi kuingia mpaka umwambie. Wewe umemletea ugonjwa, atashughulika na ugonjwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Sema amina ubarikiwe. Utaomba wateja, atakuletea wateja unaowahitaji, ila zuia halijatoka. Kwa hiyo wanakuja siku ya kwanza, siku ya pili, wanaondoka. Si ndio uliowaomba? Bwana Yesu asaidie. Ila zuio halijafanyaje? Halijatoka. Kwa hiyo ndio unashangaa unakuwa unauza duka, ulikuwa unauza 80,000, 90, ndio unauza 20,000, 10,000. Si ndio uliomuomba waje waliosalia? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina ubarikiwe. Kwa kuwa lengo la adui kazi yake ni kuharibu, ni kuvunja vunja, ni kuua, ni kuhakikisha na kutia aibu. Kwa hiyo maombi yako mawili matatu ndio anakusaidia. Unawaona wale ambao wanakusaidia wanakuja wakiwa wamejikongoja, na wao wakija kwanza wapige story na wewe kwenye duka lako, mara wakae hivi, mara wakae hivi, alafu wavitoe kwa huku wanakuambia chukua, mara kale yale na vikaranga pale na nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na ubarikiwe. Sema amina na ubarikiwe. Anakuja naye ameshaumizwa, anakuja kukuumiza na kwako. Geukia neighbor, mwambie usiombe mambo madogo kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu atusaidie sana. Wewe inachotakiwa ni kupambana na kuondoa zuio ndani yako. Geukia neighbor, mwambie ondoa zuio ndani yako. Alafu mwambie dumu katika maombi. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa kuna zuio litatoka. Utashangaa kuna siku neno kama hili unaondoa zuio, unashangaa umepona na zuio limeondolewa, unasimama kwenye kazi, unashangaa vitu vinaenda tu. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Sema amina na utaendelea. Ndio, yani hebu jaribu unapoenda kwa Mungu, jipange na Mungu, ninaendaje?
Naenda kwa Mungu kwa muda wangu au kwa muda ninaotaka, au ninaenda Mungu kwa moja moja ili aniwezeshe niendelee kudumu katika furaha yake, kudumu katika mapenzi yake, kudumu katika mwanga wake. Yaani kila siku unapewa kitu na Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na Mungu hawezi kukupa kitu ambacho kama hujamuomba. Sasa atakujaje kukupa kama ukitaki? Kama ukihitaji atakupaje? Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina, ubarikiwe. Ombeni vitu kwa Yesu. Ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Omba maisha mazuri, atakutengenezea njia ya kazi nzuri ambayo itasababisha upate maisha mazuri. Sema amina, ubarikiwe sana. Omba baraka za Mungu, atakutengenezea njia, atakuonyesha neno lake ambalo litakusababisha kuzitafuta baraka za Mungu na utaziona kwenye maisha yako. Si unaweza ukaelewa mtu wa Mungu? Kwa hiyo tumekuwa na maombi ambayo ni ya kawaida sana, ambayo hata shetani akikaa pembeni anakucheka na maombi unayoyaomba. Kwanza anaangalia rohoni, anakuona kabisa huyu mwache aombe, lakini nikitoka hapa siku mbili atatumia nguvu iliyoko madhabahuni. Siku ya tatu hana nguvu anayoendelea kuitafuta. Nitaingia, nitakaa na kuifanya hali yake iwe ngumu zaidi. Si unaweza ukanielewa? Kwa hiyo unapoamua kweli Mungu anabariki, kweli Mungu anainua, kweli Mungu ana mafanikio, lakini ng'ang'ania mafanikio ya Yesu Kristo. Sema amina, ubarikiwe. Sijui unaweza ukanielewa eh? Yaani yang'ang'anie mafanikio ya Yesu Kristo katika maisha yako. Kuna watu wananielewa vizuri? Sema amina na utabarikiwa. Sema leo leo nakataa hizo roho za adui zinazonitesa kwenye maisha yangu. Amen. Pe Yesu mikono yako yenye nguvu kabisa. Na Yesu alibariki neno lake. Inua mikono yako. Bwana Yesu, umekuwa mwema juu ya neno hili. Tunasema asante kwa ajili ya neno lako lililobeba ufungulivu na kuondoa kila mazuio ya giza katika maisha yetu. Asante Bwana kwa kuwa ninaamini unaenda kufanya makubwa kwa jina lako Yesu. Amen. Pe Yesu mikono yako.